Naam, swala jingine muulizaji anauliza, baada ya kusoma dua hukushanyika jamaa, wengine huwa wanasoma sura hiyo, yani surati al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr. Lakini tukenda kwenye mawaidha au dua nyingine au hata za Makka haisomwi hiyo sura baada ya dua. Naomba ufafanuzi wako, nimeuliza kwa jamaa lakini sijapata jawabu. Naam, jawabu la swala hili ni kwamba tufahamu kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha arada an yaqum min almajlis yaqul subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuinuka tena kwenye kikao chake, basi husoma dua hii, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hivyo ndivyo dua ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tufahamu vile vile haikuthibiti kisomo cha surata al-Asr, cha kusoma surata al-Asr fi khitami al-majlis, katika kikao, yani mwisho kikao ukaleta surata al-Asr. Hii haikuthibiti moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa kuna riwaya tu ambayo inatajwa na kuzungumziwa kwamba kana rajulan min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha iltaqaya lam yaftariqa hatta yaqra'a ahaduhuma ala al-akhar wal 'asr innal insana lafi khusr. Hii ni riwaya, ni mapokezi aliyopokea sahaba kwamba walikuwa watu wawili miongoni mwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapokutana basi hawagani na kuchanganyika mpaka mmoja asome surati al-Asr wal Asr mpaka mwisho wa sura hii. Kwa hivyo ala kuli hal, wako baadhi wenye ilmu walioruhusu kuleta surati al-Asr i'timada ala hadha al-athar, kwa kutegemea athari hii, yani kwa maneno ya masahaba. Wako ambao walio thibitisha kwamba ni vizuri kuleta hii, lakini kama tulivyosema kwamba hakuna hadithi ya moja kwa moja wala qaul wala takrir yoyote kukiri, wala mtume hajaona kwa macho yake kuleta sura hii wala asr, isipokuwa kama tulivyosema wenye ilmu wanasema kwamba hadithi hii kaipokea sahaba. Kwa hivyo sahaba vile vile ni nuru na uongofu, na wao hawasemi isipokuwa cha haki, au wamekikuta au wamekiona au wanafanya jambo zuri. Kwa hivyo ukifanya hakuna tatizo lolote, lakini tufahamu kwamba haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam usomaji wa surati al-Asr, isipokuwa kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kilichothibiti ni kusoma dua subhanaka allahumma wa bihamdika mpaka mwisho wa sura. Hivyo ndivyo ilithibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wako ambao baadhi wenye ilmu, waliosema kwamba hadithi hii ambao wanaitegemea wao kaipokea sahaba, basi hii dhaifu, ni dhaifu. Kwa hivyo ala kuli hal, mahali ikhlaf, hii suala kuna khilafu Na suala kidogo linatanganisha na kuchanganya, basi vizuri we ni kuelekea lile jambo ambalo limethibiti na kwa yakini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba akisoma dua tu kama nilivyoitaja. Ama surat al-Asr hii hakuna tatizo lolote, lakini haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.